Baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, kwani hakika wacha Mungu ndio waliofaulu. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun wa 'anil nari mub'adun. Waja wa Allah, zama tulizokuwa nazo, alkhairu walla walfasadu tawalla, khairi imeondoka na ufisadi umetawala. Washarru fi hadha zamani tajalla, na shari kwa zama zetu hizi zimeenea na zinadhihirika, na wenye kuzidhihirisha wanajivunia kwa kufanya hivyo. Walhubbu baina nnasi asbaha nadiran walbughdhu ash'asha fil qulubi wa halla, na mapenzi baina ya watu yamekuwa machache na chuki zimenawirishwa na kukuzwa zaidi katika nyoyo zetu. Muliat nufusu nnasi hubban lidduna, imejazwa kwa nafsi za watu kupenda vitu duni. Mtu anayethaminiwa na kuheshimika na jamii saizi sio mtu mwenye tabia nzuri na maadili mazuri, ni mtu mwenye cheo, ni mtu mwenye mali, ni mtu mwenye simu kubwa, ni mtu mwenye gari kubwa. Sisi tunathamini vitu ambavyo kwamba unaweza kuwa navyo leo na kesho vikapotea, lakini hatuthamini vitu ambavyo kwamba tunavihitajia kila zama, kila sehemu na kila dini inahitaji vitu hivi: utu, ubinadamu, maadili, tabia njema. Ndio ukaona wakija watu wenye kuhimiza anasa na ufuska na uasharati, huwa Waislamu wanagharamika mapesa mengi sana kuwadhamini, kuwajali, lakini wale wanaolingania dini ni wachache wenye kukubali kuwasimamia na kuwasupport. Wastamraat hirsa alhayati wa bukhla, na kila mmoja anakuwa na pupa na maisha ya dunia, kisha anakuwa ni bakhili, kwa sababu yeye yopanga bajeti ya masiku ambayo kwamba hajayafikia katika maisha yake, kisha yajinyima furaha ya siku aliyoifikia kwa sababu yuwaekeza kwa masiku ambayo kwamba bado hajayafikia. Watara alkathira ila alharami muwallia, na utaona wengi wanakimbilia vya haramu. Akija msanii kama anataka kuimba, kuingia kwa kumtizama na kumsikiliza sio bure, lakini watu watalipia na kutajaa. Huyu analingania watu na moto, na hivyo hivyo tunagharamika kwa hela zetu ili tupate kusikiliza anayetulingania na moto. Lakini yule analingania tupate msamaha kwa Allah na pepo yake ni bure, lakini kwenda kumsikiliza tunapoteza wakati wetu. Ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati biidhni. Hao wanawaiteni motoni na Allah anawaita kwa pepo, na ili upate pepo kwa idhini yake basi lazima uombe msamaha na ufanye maghfira. Watara alkathira ila alharami muwalliya wa idha nahaita fa'udhruhu yatasalla, na ukimkataza mtu cha haramu ataanza kutoa udhuru tofauti tofauti. Mtu ajitahidi kunang'ana na nafsi yake kwa kuiasi ili yamtii Mola wake. Wallahi, mara nyingi sisi tukijitathmini Tutapata 99% tunaitii nafsi zetu kwa kumaasi Mola wetu. Lini tutaiasi nafsi yetu kwa kumtii Mola wetu? Na lini wewe utaamua kuielekeza nafsi yako badala ya nafsi yako kila siku kukuelekeza wewe? Ndo Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'an, wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Wayudhammu ma'rufun wa yu'lafu munkaru. Zama saizi tulizokuwa nazo zinachukiwa mazuri na zinapendwa mabaya. Ma halla hurrima wal haramu uhilla, kilichokuwa ni cha halali kinaharamishwa na cha haramu kinachukuliwa halali. Zama tulizokuwa nazo, watu wengi tunaogopa aibu, lakini hatuogopi haramu. Jambo ambalo kwamba ni la haramu, lakini ukiliacha ni aibu kwa jamii, utafadhilisha ufanye cha haramu ili usipate aibu kwa jamii. Hii ndio wakati ambao kwamba tuko nao, wakati ambao kwamba mtu haingii msikitini kuswali, lakini mtu huyo huyo atagombana na mke wake asitoke nje hali ya kuwa hajajistiri. Hii ndio wakati ambao kwamba tuko nao sasa hizi. Mali ara nnasa kulluhum niyamu yarawna albatila fala ghiratu wala qiyamu yaquluna nahnu almuslimuna haqqan wa qulubuhum nahwa alma'siyati hiyamu qad taghalghala fi sudurihim alfisqu wa in tansah fa innaka antal mulamu walmunkaru alyawma asbahu halala laysa kama kana bil amsi haramu fatara dhaka lahin wa dhaka yal'abu wa hadha ya'uddu ma jama'a wa hammuhu al-itkhaamu wa asafah ala dini an-nabiy al-ummi falattabi'u sunnatahu walattabi'a al-imam. Mbona naona watu wamelala na wameghafilika, wanaona mabaya, hawana ghira wala hawasimami kukanya. Wanasema wao ni Waislamu wa kweli, lakini wanapapatikia na kuyakimbilia maasi. Nyoyo zao zimejaa na kupata mwamko katika ufasiki, na wewe ukitoa nasaha basi unalaumiwa. Na machafu na mabaya leo yamekuwa ni kama halali, hayako tena kama vile zama za vishogoni ilikuwa ni haramu. Mtu anakuambia ni zama za maendeleo. Kwa hiyo ili uonekane umeendelea na umechanuka, ni pale utakuwa unapata ujasiri wa kumaasi Allah. Lakini ili uonekane uko nyuma na umechanika, ni pale utakapoamua kumtii Allah. Utaona wengine wameghafilika na wengine wanacheza na wengine wanayahisabu yale mali waliokusanya ya haramu, na malengo ya kila mmoja ni kumeza tu kwa wingi bila kujali anachokikusanya. Ole wetu sisi kwa dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulioiacha na sunna zake hatujazifuata na wala hatufuati maimamu. Ndugu zangu, haya yote nayaeleza, hakuna mtu yoyakataa, 100% kila mmoja anakubali. Lakini matatizo ni kuwa tunachokikubali sicho tunachokifanyia kazi. Hapa kila mmoja atakubali, lakini kila mmoja akitoka kwa hii milango, yale ambayo kwamba anayajua ni haramu ataendelea kufanya. Si ajabu mtu kumkosea Mungu, lakini jambo la hatari ni mtu kujua yomkosea Mungu na bado yuendelea kumkosea Mungu na hawezi kujutia na kuazimia kuacha kumkosea Mungu. Ndugu zangu, kitu kikubwa ambacho kwamba tunakitafuta mpaka tunaingia katika kumasi Mungu ni kitu kinachoitwa saada na furaha. Na kwa kukosa sisi kuelewa, baadhi yetu walidhania furaha yao watapata kwa kuwa wazinzi na kuzini, na wengine wamedhania furaha yao wataipata kwa kuwa walevi, na wengine wanadhania furaha yao wataipata kwa kuwa ni wenye vyeo, Na wengine wanadhania furaha yao wataipata wakipata mali, lakini subhanallah, furaha ya kweli ni ile inayojengeka ndani ya moyo, si ile inajengeka kwa mavazi wala muonekano wala kitu unachokimiliki. Na ambaye kwamba ana uwezo wa kumimina furaha katika moyo ni yule ambaye kwamba nyoyo zote za viumbe ziko kwa mikono yake. Ni yule ambaye kwamba yeye peke yake anatizama yote yaliyoko ndani ya moyo. Huyo ndo ana uwezo wa kumimina furaha ndani ya moyo. Aya shakiyan hamma alhayati wa dhiqiha abshir bikhairin farabbuka qad abana almanhaja man yattaqi arrahmana jalla jalaluhu yaj'al lahu min kulli dhiqin makhraja. Mwingine akasema walastu ara as-sa'adata jam'a mali lakinna at-taqiya huwa as-sa'idu wa taqwa Allahi khairu zadi dhukhra wa 'inda Allahi lil-atqiya'i mazidu. Wao unashtakia stress na dhiki za maisha, Allah ashakubainishia barabara ambayo kwamba utaishika ujinasue katika dhiki hizo. Na sababu ya kwanza ya kupata wewe saada na furaha ni kule kumcha Allah tabaraka wa taala. Ukifanya anayoyataka Allah, Allah atakufanyia yale unayoyataka wewe, na ukifanya anayoyataka Allah, Allah afaidiki, unaofaidika ni wewe. Na Allah akikufanyia unachokitaka, Allah apungukiwi na chochote, kwa sababu amekupatia unachokitaka, na mwisho wewe ndio unafaidika, wala hana ya chochote yeye anachofaidika. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa muda mfupi uliobaki, nawaambieni, ikiwa kweli katika dunia hii tunahitajia furaha, basi tujipambe na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, man arada saada, yoyote anayetaka saada na furaha ni yule ambaye kwamba man idha u'tiya shakara wa idha ibtuliya sabara wa idha adhnaba astaghfara. Na hizi ndo hali uhalisia, binadamu yote yuishi kwa hali hizi tatu, hakuna hali ya nne. Ni yule ambaye kwamba akipewa ni lazima ashukuru. Ikiwa Allah tabaraka wa taala amekupatia wakati wa muasi, atakunyima wakati wa mtii. Ikiwa Allah tabaraka wa taala amekurehemu wakati wa muasi, akakustiri na akaweza kukupatia afya na uzima bado na muasi, kweli ukirudi kwake unatarajia kukosa rehema yake na ukaona madhambi yako ni makubwa hadi yanaziwia yeye asikusamehe? Ndugu zangu, ukitaka kuishi na furaha katika dunia hii, hakikisha ulichokuwa nacho kinakufurahisha, huangalii ulichokosa, bali yale machungu utakayopata kwa ulichokosa unayamaliza kwa kufurahika kwa ulichopata, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amejalia hakuna yoyote aliyopewa vyote na hakuna yoyote aliyonyimwa vyote. Kila mmoja, kama vile kuna kitu unahisi umekosa, basi mwingine yuona kuna kitu umepata, yeye pia amekikosa. Na kama vile unaona yule kapata, hali kadhalika yeye pia yuona wewe umepata asichokuwa nacho yeye. Kwa hiyo ni lazima ushukuru. Ikiwa Allah amekupatia vingi hali ya kuwa hujamuomba, atakunyima kipi baada wewe kumuomba? Allah amekupatia afya, Allah amekupatia uzima, Allah amekupatia imani, Uislamu. Unamshukuru Allah vipi kwa neema hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalingania watu, wamemsikia, wameona, wamemuona, wameamiliana na yeye, wameishi na yeye, lakini hawakuruzukiwa kusema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mimi na wewe hatujamuona, hatujamsikia, hatukuwa majirani na yeye, wala hatukuwa zama zake. Mbona sisi tumepewa Uislamu, wale wamenyimwa? Ni kitu gani cha ziada sisi tumekipata, wao wamekikosa? Isipokuwa ni neema na ni rehma ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa unatambua neema hii kubwa Allah aliyokupatia, je, unamshukuru vipi Allah kwa neema hii aliyokupa? Ni mengi Allah ametupatia, wama bikum min ni'matin famin Allah.
Na hakuna yoyote kati yenu mwenye neema isipokuwa neema hiyo imetoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kuwa ni mwenye kushukuru kwa ulichopewa. Na ukiwa ni mwenye kushukuru utafahamu kwamba Allah ndo amekupa, na ukijua kwamba Allah amekupa utatumia ulichopewa na Allah kutumia kwa hali inayomridhisha Allah. Na ukifahamu kwamba Allah amekupa, jua ya kuwa aliyokupa wewe hajamnyima mwingine, kwa sababu hawezi mpa. Pia huyo mwingine yuweza pewa na Allah muda ukifika. Kwa hiyo pale Allah amekuneemesha wewe umeongoka, isiwe sababu ya kuwakebehi na kuwadharau wengine. Kila siku tunapoishi, wewe leo wajua uko kwa hali gani, lakini kesho hujui utaamka kwa hali gani. Ikiwa uko na mali, kesho unaweza amka fakiri. Ikiwa uko fakiri, kesho unaweza amka maskini. Hali ambayo kwamba tutakaokuwa nayo kukadiriwa na Mola wetu ni lazima tuishukuru, kwa sababu hiyo ndo hali bora kwetu sisi. Ungeachiwa tu wewe, angalia neema ya Allah. Lau tungeachiwa sisi, kama vile tunavyokuja wenyewe msikitini tukirudi nyumbani, kama vile tunavyoteka tonge tukitia mdomoni, Allah angekwambia na jukumu la kusaga hili tonge katika tumbo hadi kile kizuri kibakie tumboni na kibaya kitoke. Nimekuachia wewe mwenyewe pia tekeleza. Sisi sote tungekuwa tumekufa, hakuna angebakia hai. Lakini angalia, Allah amekuachia utafune, lakini kusaga ndani, maini kazi yake, figo kazi yake, mapafu kazi yake, matumbo kazi yake, ndani inamwaika acid inayopelekea kile chakula kinasagika vizuri. Hii yote ni rehma ya Allah juu yetu. Tunamshukuru vipi Allah? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kwa hiyo ukimshukuru Allah unafaidika ina faida tatu. Faida ya kwanza, pale unapomshukuru Allah, ile neema uliokuwa nao Allah anaihifadhi, unabakia nayo. Pale unapomshukuru Allah, ile neema uliokuwa nao inaongezeka, inaongezeka, la in shakartum la azidannakum. Na pale unapomshukuru Allah, neema kubwa zaidi unayoipata Allah anakuridhia. Wa in tashkuru yardahu lakum, na mkishukuru Allah anawaridhia. Kwa hiyo ndugu zangu, tujue kuwa sisi Allah ametuneemesha kutupatia Uislamu, sisi Allah ametuneemesha kwa kutuongoza, na yule tunayemuona hana Uislamu na hajaongoka, ni muda tu humkatii tamaa maadamu bado yapumua. Ni wangapi wamezaliwa Waislamu wakafa makafiri, na ni wangapi wamezaliwa makafiri wakafa Waislamu? Wewe jua kwamba mlango wa tauba uko wazi kwa kila mmoja. Kama wewe umetubia, yule unayemuona bado hajatubia, muda wake ukifika atatubia. Lakini pili, jua amali njema haitakunufaisha mpaka ikubaliwe, na hakuna yoyote yojua amali gani amefanya Mungu ameikubali. Na mwisho jua amali nzuri inajulikana mwisho unapomaliza maisha yako, wa khairul amali khawatimuha. Kwa hiyo usilaghaike na uzuri unaofanya sasa, hujui mwisho wako utamaliza na uzuri ama na ubaya. Jambo la pili, ndugu zangu, mtu anayetaka furaha ni yule ambaye kwamba man idha btuliya sabara, ni yule akipatiwa mtihani anausubiria. Allah hatutaini kwa malengo atutese, anatutaini kwa malengo aturidhie, atufutie madhambi. Sharti ni moja, ikiwa unataka kuishi juu ya dunia hii hali ya kuwa hupatwi kamwe na mitihani, basi hakikisha utaishi hali ya kuwa hauna madhambi, kwa sababu mitihani Allah anatupa ili atufutie madhambi. Ni yupi anayeweza kuishi juu ya ardhi ya Allah bila ya kuwa na madhambi? Hakuna, wala hata waipatikana, hakuna, isipokuwa wale ambao kwamba ni maasumin na ni manabii wa Allah peke yake. Lakini sisi wengine lazima tuwe na madhambi. Bali Mtume mwenyewe akasema, kullu ibnu adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Kwa hiyo wewe lazima uridhike. Hasan al-Basri siku moja amebebewa mzigo wake sokoni na hamali, lakini yule hamali amebeba mzigo, kila kitembea asema alhamdulillah astaghfirullah, alhamdulillah astaghfirullah, alhamdulillah astaghfirullah.
Hasan Basri baadaye akaamua muulize, kwani hakuna adhkari nyingine? Mbona kila wakati wakariri tu alhamdulillah astaghfirullah, alhamdulillah astaghfirullah? Akamjibu akamwambia, sisi tuko katika hali mbili, ima hali ya neema au hali ya madhambi, wala hakuna hali ya tatu. Kwa hiyo kwa neema nasema alhamdulillah, kwa madhambi nasema astaghfirullah. Na hali ya neema ni hali mbili, ukiwa kwa mtihani uko kwa neema, na ukiwa kwa neema uko kwa neema. Ndo Allah aliposema mtihani katika Qur'an akasema fa asabakum fa athabahum. Katika aya moja Allah tabaraka wa taala sema akawapa, nimesahau hiyo aya, fa athabakum ghamma. Subhanallah, yani Allah amewapatia msiba na ni mtihani, lakini mbele ametaja mtihani huu ni thawabu. Yani hii mitihani ni neema kwetu sisi vile vile. Ndo hali ya mu'min kwa namna yoyote ile iliyosema alhamdulillah, akipatwa na kheri alhamdulillah, akipatwa na mitihani anasema alhamdulillah. Kwa sababu gani? Hii mitihani ni neema, kwa sababu ukiridhia ukasubiria unapata radhi za Allah, na hiyo ni neema tosha. Allah tabaraka wa taala sema faman radiya falahu ridha wa man sakhita falahu sakht wa ala qadri al-iman yakunu al-bala. Kwa hiyo huyu anasema alhamdulillah kwa matatizo atakayoyapata alhamdulillah, kwa neema atakazozipata alhamdulillah, lakini pia kwa madhambi aliyokuwa nao asema astaghfirullah, anaomba msamaha. Kwa hiyo kwanza lazima uwe ni mwenye kushukuru, lakini pili ni lazima uwe ni mwenye kuridhika. Na ili tuweze kuridhika, lazima tujue kuna watu wana mitihani mikubwa kutushinda sisi. Kuna watu wametuzidi kwa mitihani. Usione tu mtu amekuzidi na mali, usione mtu tu amekuzidi na neema. Pia wewe ukiwa na matatizo ujue kuna mtu amekuzidi. Kwa upande wa neema na mali, angalia aliyokuwa chini yako ili umshukuru Mola wako. Lakini kwa upande wa mitihani na mikosi na misukosuko, angalia aliyokuwa juu yako ili uridhike, ujue ni namna gani Allah amekupendelea zaidi. Lakini sisi tufanya vice versa. Kwa upande wa mitihani tuangalie aliyokuwa chini, kisha tuona Mungu ametuonea. Kwa upande wa mali tuangalie aliyokuwa juu, kisha tuona Mungu hakuna neema aliyotupa. Na hii haifai ndugu zangu Waislamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu Waislamu, anayetaka furaha ni yule ambaye kwamba man idha utiya shakara wa idha ibtuliya sabara wa idha adhnaba astaghfara, ni yule ambaye kwamba kile alichopewa na Allah ni mwenye kushukuru, na kile ule mtihani aliopewa na Allah ni mwenye kusubiria, na mwisho akifanya madhambi ni mwenye kuomba msamaha. Ni lazima tuishi kila wakati tunaomba msamaha kila wakati, kwa sababu kila wakati tunafanya dhambi, kila wakati tunamkosea Allah tabaraka wa taala. Na kule kuomba kwetu msamaha ndo uhalisia wa ibada. Ukimaliza kuswali mwisho unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa nini unamwomba Allah msamaha wakati umetoka kuswali, hujatoka kuzini wala kufanya maasi, wafanya kheri, kisha unasema astaghfirullah, astaghfirullah? Kwa nini? Kwa sababu kila unachokifanya kiko na mapungufu, na yale mapungufu ili yasamehewe ni lazima umuombe Allah msamaha. Ukamilifu wa viumbe ni kusifika na mapungufu, lakini ukamilifu wa muumba ni kutakasika na mapungufu. Kwa hiyo usiseme kwamba mcha Mungu ni yule asiyokuwa na dhambi. La, wacha Mungu pia wana dhambi. Hakuna mcha Mungu kushinda yule anayemwogopa Allah kwa siri, kwa sababu wengi wetu mbele za watu huwa ni wacha Mungu, ni malaika.
Lakini kwa siri tunayoyafanya hata mara nyingine shetani pia tunamshinda. Lakini angalia wacha Mungu, Allah anasema innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, anayemwogopa Allah katika ghaibi ni mcha Mungu. Lakini mcha Mungu huyu Allah asema lahum maghfiratun wa ajrun kabir, ili apate malipo makubwa kwanza yupata msamaha, kisha apewe malipo makubwa. Kwa nini apata msamaha wakati ni mcha Mungu? Kwa sababu pia mcha Mungu yuko na madhambi. Pia mcha Mungu yuko na madhambi. Ndio maana Allah mwanzo yamsamehe, kisha yampatia malipo makubwa. Hakuna kiumbe ambaye kwamba Allah amemuomba kati ya majini na binadamu anaweza kuishi juu ya ardhi ya Allah bila kukosea, kwa sababu Allah angetaka tusikosee, angetuumba madhaifu, lakini yeye ndo amesema khuliqal insanu dhaifa. Udhaifu wetu wa mwanzo ni kule kukosea, hiyo ndio udhaifu wa mwanzo. Sema tu tofauti ya mcha Mungu na muacha maamrisho ya Mungu ni moja. Mcha Mungu akikosea anajutia na anaazimia sirudie, lakini muovu akikosea ndio chanzo cha furaha yake. Ndio ukaona mara nyingi sisi maharusi yetu ili tufurahike lazima tumkosee Mungu. Ili wake zetu wafurahike lazima wafanye mambo ya kuwafanya wapate laana, wapate ghadhabu za Mungu, kisha kuambia siku ya harusi ni siku ya furaha. Ni nani amekuambia lazima ili ufurahike lazima Mola wako akasirike ndio wewe upate furaha? Kwa nini furaha zetu zisiwe sisi tufurahika na kilichotufurahisha pia kinamfurahisha Allah, lakini sisi tufurahika kilichotufurahisha chamfurahisha shetani, chamkasirisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo jambo la tatu muhimu, ukifanya dhambi omba maghfira, omba msamaha. La saghira ma'a al-israr wala kabira ma'a al-istighfar. Hakuna dhambi dogo, hakuna dhambi dogo maadamu kila wakati unalirudia na wala hujaazimia kuliwacha. Na hakuna dhambi kubwa maadamu bado unaendelea kumwomba Allah maghfira na msamaha. Shetani amechukua ahadi na Allah amechukua ahadi, lakini sisi tumsaidia shetani kutekeleza ahadi yake na wala hatutaki Allah atekeleze ahadi yake. Shetani amwambia Allah tabaraka wa taala, la ughwiyannahum ma damat arwahuhum fi ajsadihim, uhakika Mola wangu nitawapoteza viumbe vyako maadamu ndani ya kiwiliwili chao kuna roho, nitaenda mbio mpaka niwapoteze. Lakini Allah tabaraka wa taala asema, na mimi nachukua ahadi nitawasamehe hata wakifanya dhambi gani, maadamu wameniomba msamaha. Hata wakifanya dhambi gani mimi nitawasamehe maadamu wameniomba msamaha. Sasa shetani ameenda mbio kutupoteza, baada ya kutupoteza ameenda mbio kutukatiza tamaa na rehma ya Allah, tukafanya madhambi na tukaona tukimwambia Allah tusamehe kwa dhambi hili hawezi. Kitu gani Mungu hawezi? Wewe unadhania kuna dhambi kubwa kushinda rehma ya Allah ilivyokuwa kubwa? Law balaghat dhunubuka anana as-samai thumma laqitani lam tushrik bi shay'a, madhambi yako ya kipango yafike kilele huko cha mbingu, kwa kutana na Allah hujamshirikisha chochote. Allah ana uwezo wa kusamehe hata madhambi yako ikuwa ni mingi kama mapovu ya bahari, ukamwambia Allah nisamehe, Allah atakusamehe. Usikuchoke wala usiseme nimemwomba msamaha mara kwanza, mara pili, saa hii inaonekana ni mchezo. Na shetani hapa ndo anaghuri vijana. Sasa ili isionekane mchezo, nataka kuamua niache kikweli kweli. Nitafanyaje? Wacha nifanye mwezi mzima nijivinjari, nile vizuri, nifanye madhambi vizuri mpaka nikinai. Huu mwezi ukiisha mimi nitaamua kutubia, maana itakuwa shakinai, shatosheka. Ukiingia katika mtego huu, kinachofuatia dhambi ukilizoea haupati utamu wake, na ukikosa utamu wake, adhabu ya kwanza ni dhambi lile litakuvutia ufanye dhambi kubwa kushinda lile la mwanzo. Kwa hiyo utaamua nifanye mpaka nitosheke, kisha utaanza na sigara, uje na bangi, uingie kwa miraa, ushtukizie mpaka unatumia masindano ya dawa za kulevya. Ilianza wapi? Kwa sigara huko. Ndugu zangu, tuamue kurudi kwa Allah, tumuombe msamaha.
Man arada saadata al-abadiyya falyalzam atabata al-ubudiyya, yoyote anayetaka furaha ya milele basi ashikamane na kizingiti cha kumwabudu Mola wake. Na uhalisia wa binadamu ni kukosea, na uhalisia wa ibada ni kumwomba Allah msamaha. Huu ndio uhalisia wa ibada. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an al-khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. لا إله إلا الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض ما بينهما العزيز الغفار. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.